Karibu katika awamu nyingine na ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Tunajadili swala hili la vijana na siasa, na kuna ujumbe hapa kutoka kwa Isaac Biwott, mhadhiri katika chuo cha walimu cha Machakos. Anasema kipindi kimenoga, vijana ni nguzo katika maendeleo endelevu ya taifa lolote. Afande Jen Baraza Feniba anasema vile vile anatutazama, anafuatilia kipindi kwa makini. Alafu tunakwenda kwa Joseph Kioko. Kioko, kabla tujaenda kwa ndugu Amin, alafu bwana Nape atuzungumzie swala lile la ukabila. Ningetaka kujua, wewe hujasema, wewe ulikuwa kwenye PNU wakati huo. Je, ulipata faida yoyote baada ya kipindi hicho Rais Kibaki akachaguliwa? Iliendeleaje?
Kibinafsi nilifaidika, lakini siwezi sema nilifaidika vile nilitarajia sana, na siwezi sema kwamba niliumia. Kwa mfano, wakati huo tukipigia debe chama cha PNU, kuna masuala ambayo tuliyauliza Mheshimiwa Rais ayafanye kwa maajili ya kwa nini kusaidia youth. Swala la kwanza tulimuuliza atengeze wizara ya vijana, tukasema ile ilikuwa inaitwa Youth Enterprise Fund, ndio vijana wapate fedha ya kufanya biashara. Kuna masuala kadhaa tuliongea kwa kusaidia vijana ambao Mheshimiwa Kibaki hajachukua akayafanya, lakini ukiangalia katika mambo ya kiuongozi, unajua hii iko vile ni kanda ya siasa, siasa za kanda, na tunaongea mambo ya vijana katika kuingia katika vyombo ama taasisi za uongozi ambazo ni mabunge, na jinsi gani wanatumia kuingia katika hayo mabunge, yawe ni ya kitaifa ama yawe ni ya kaunti. Sasa hapo ndio kulikuwa na shida, kwa maana ukiangalia ile katiba ya kitambo na ukiangalia vile chama zimetengezwa katika bunge, kulikuwa na nafasi kama utaenda kusimama kama MP ama kansela, kulikuwa na nafasi za kuchagua wabunge wateule kuja katika bunge. Sasa baada ya siasa za PNU, hizi zile nafasi zilikuwa zipewe akina mama, zipewe vijana na labda jamaa makamu kiasi. Hizo zote zilichukuliwa na wazee kwa sababu ya siasa wakati huo. Kwa hivyo na Kenya hilo swala lipo kwamba vijana wanajitokeza sana wakati wa kura.
Naam.
Kama saa hii sisi wa Kenya tumeanza msimu wa kusajili watu kupiga kura ama wapigaji kura. Vijana ndio watajitokeza kuwahimiza wazazi, mashangazi yao, wale ambao wamemaliza shule wachukue vitambulisho na wajiandikishe kura. Idadi ya vijana ambao watajitokeza wapige kura ndio wengi, lakini siasa zikikwisha, yale mambo yanatumiwa kuwateua vijana katika bunge hayafuatiliwi. Unapata yule ambaye amefanyia chama kazi kingi zaidi kwa kusajilisha wafuasi wengi na pia kuwahimiza watu kupiga kura, huyo swala lake linasaulika hapo kwa hapo, kura ikishapigwa na kiongozi akishaingia. Lakini na hapo ndio shida ipo katika siasa zetu za Kenya na pia siasa za vijana hapa Kenya, wanabaki nyuma. Kuna chombo ama kuna organization ilitengezwa ambayo inaitwa National Youth Council ya vijana kujichagua kuanzia huko mashinani. Uongozi wa vijana unaenda hivyo, wakichaguana kutoka mashinani, wanakuja mpaka kwa wodi, wanakuja kwa constituency, wanakuja katika province, alafu wanakuja national, wanachagua chairman wao ama president wao katika hiyo chama, hiyo bodi ambayo inaitwa National Youth Council. Sasa serikali ilikuwa inafaa isaidie vijana, ndio kutumia hiyo channel kuwe na vijana wanajitokeza ama wanakuzwa katika maadili mazuri ya siasa. Sasa hiyo bodi ilienda ikafifia ikafifia, siku hizi hatuisikii vile inaelekea. Mahali kwengine ambapo vijana walikuwa wanatumia kujitokeza katika mambo ya kisiasa ilikuwa ni uongozi katika vyuo vikuu vya university. Maanake hapo ndio unasikia mtu kama Orengo alijitokelezea hapo akajulikana, hata huyu Babu Owino tunamwongelea sasa hivi. Viongozi wengi wametumia uongozi katika vyuo vikuu vya wanafunzi kama njia mbadala ya kuingia katika siasa.
Shida ni kwamba siasa za university ama siasa katika vyuo vikuu vina tofauti kubwa na siasa za mashinani. Maanake vile yule mtu student leader ama kiongozi wa wanafunzi ambaye yuko hapa Nairobi, yale mambo anayoongea akiyapeleka nyumbani kunakuwa na utata, huyu siasa zake si kama zile za hapa ground. Kwa hivyo hayo mambo mawili yametumika sana kugandamiza vijana katika kuingia katika masuala ya uongozi.
Nini? Naam.
Tatu ni kwamba siasa zetu Kenya, na nataka niirudie mara mbili, ni siasa za ukabila na siasa za fedha. Kwa hivyo wewe lazima ujihusishe na pale watu wa kabila lako wanatokea. Mimi nimelelewa Likoni. Likoni nimeishi na Wadigo, nikaishi na Wajaluo, nikaishi na Wakamba. Nikasoma Kwale, nikaja shule Nairobi. Lakini kwa vile nataka kupiga siasa zangu Kambani, lazima nijihusishe na chama kile ambacho kinajulikana hapo, ambacho ni Wiper. Ushaona hayo, vile unkuzwa na vile unataka kucheza siasa zako kuna tofauti kubwa. Kwa hivyo Kenya siasa ina ya ukabila. Kitu chengine ambacho kinadhuru siasa za Kenya na zinadhuru vijana ni swala la fedha. Kama huna fedha, hizi nyadhifa za uongozi ni ngumu kuzipata. Kwa hivyo unaweza kuwa na sera nzuri, unaweza kuwa unaongea vizuri, unaweza kuwa na mtazamo mzuri wa pale jamii inafaa iwe ama uongozi vile unafaa uwe, lakini kama una fedha, haya mambo yote yatabaki kwa kichwa chako. Sasa hii fedha utaipataje? Vile utaipata, watu kule nyumbani hawatakuuliza. Hilo ndio swali lingine la udhi sana.
Naam.
Wewe utaenda tuseme uibe, ukishikwa urudi nyumbani ulilie watu wa kwako wakuchague kama mbunge.
Naam.
Wewe utaenda ufanye kitu cha uhalifu, ukishikwa urudi. Yani, kwa hivyo unaona vijana ndio wanataka kuingia katika siasa, lakini kuna vigezo vikubwa ambavyo vinawakumba sana.
Lakini kuna kibarua. Naam, asante sana Joseph Kioko. Inaonekana kina Nape ingekuwa Kenya wangekuwa wabunge.
Wangeona moto.
Kabla ya Mwidau, kuna Kevin Evoge kutoka Nangile anasema vijana kitu kimetuharibia ni njaa. Hatuna hayo makali kama wakati wa kina Orengo. Kazi yetu kwa sasa ni kutumiwa tu kuleta vurugu, lakini kwa mikakati ya hawa wazee hatupo kabisa. Sasa we unasemaje Mwidau kwamba vijana wakati mwingine wanatumiwa katika mambo ya vurugu Kenya kushinda swala zima la uongozi?
Sasa hilo swali lako ni swali zuri sana, kwa sababu si kila kijana atakuwa kiongozi. Hata katika serikali kama vile ya Tanzania ya kina ndugu Nape, si vijana wote katika Tanzania washurutishwa ama wachaguliwa kuwa ni viongozi. Kuna baadhi ya vijana ambao hutumiwa kwenye siasa kama wenye kuleta hamasa, wale kama vijana wa Bongo Flava katika mikutano hutumiwa katika kutumbuiza watu katika mikutano ya siasa. Kuna baadhi ya vijana ambao hutumiwa katika kuleta ushawishi wa support ya chama kama vile wale wachekeshaji na waigizaji wa TV, na kuna vijana wengine kama ndugu Nape ambao kwa kutoka umri mdogo sana upiko katika chama ili kuchukua nafasi za uongozi. Sasa vile vile katika Kenya vijana watambulikana kwamba ni rasilimali, isipokuwa katika hii rasilimali yao ni kwamba hawashurutishwi katika kuangalia maslahi yao katika utawala wa nchi, lakini wanasiasa wanawatambua kwamba wao ni rasilimali. Sasa katika ile rasilimali wanavyoitumia, wawatumia katika kama ni wapigaji kura, wawatumia kama wapigaji wenye kuweka fujo. Nafikiri wengi wetu ama wengi wa watazamaji watakumbuka kuna wakati mmoja kulikuwa na kile kisa cha Men in Black, wale watu vijana waliotumiwa kwenda kuvuruga uchaguzi wa ODM. Kwa hiyo hili si jambo ambalo kwamba lingeweza kufanywa na mtu mzima, lakini vijana wameonekana ni watu wenye nguvu, ni watu ambao kwamba waweza kufanya jambo lile bila ku question ama bila ya kuuliza nia zake ni nini, matokeo yake ni nini na athari zake ni nini. Kwa hiyo vijana ni kweli wanatumiwa vibaya katika siasa za Kenya, lakini pia hatuwezi kuweka lawama moja kwa moja kwa wanasiasa.
Kwa sababu vijana ni watu ambao wenye akili zao, ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa akili za kuweza kufikiria, na ni watu ambao kwamba wanakumbwa na shida mbalimbali kama mwananchi mwingine yeyote katika nchi. Kwa hiyo wanapokubali kutumiwa kama rasilimali za kuleta fujo katika nchi ama rasilimali za kuleta fujo kwenye siasa, makosa tuyapata katika pande zote mbili. Makosa tuyapata kwa wenye siasa wenye kuwashurutisha ama wenye kuentice kuingia katika vurugu, na makosa pia yamo kwa vijana wenye kukubali kuchukua lile koja la vurugu na kwa sababu ya pesa kidogo sana za siku mbili ama tatu ili kuridhisha matumbo yao.
Naam.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa vijana kutambua kwamba wao ndio wenye stake kubwa sana katika nchi, kwa sababu tukiangalia viongozi wote wenye kupigania kura, tukimwangalia William Ruto, Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Wetangula, Raila Odinga, hawa tukiwaweka kulingana na umri wao wako katika asilimia isiyozidi 10 katika taifa. Kwa maana watu wenye umri miaka 69 na kwenda juu mpaka 100 hawazidi more than 1% ya population ya Kenya. Watu ambao kwamba miaka 35 kwenda chini ni asilimia 75. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana miaka 55 na kwenda juu, asilimia yao haifiki zaidi ya 10. Kwa hiyo lazima sisi tufikirie katika malengo ya namna hiyo. Je, hawa watu ambao umri wao mkubwa wamepata manufaa katika maishani mwao, ni kitu gani ambacho kwamba wametutengezea sisi kama vijana katika nchi? Unaona, especially nchi ambayo kwamba haina sera maalumu ya kujaribu kupambana na mitihani yenye kuwakumba vijana kila siku, day in and day out. Kwa hiyo vijana ni lazima wafikirie sana na wasingojee kwamba wapangwe, ni lazima wajipange wenyewe wakitegemea serikali. Serikali mifumo yake ni ya kibiashara. Kenya is a corporate state. Wenye kuhusika na wenye kupanga matokeo na uongozi wa nchi ni wafanya biashara.
Naam.
Bila kubadilisha mfumo huo, wasitegemee kwamba mahitaji yao na matakwa yao katika serikali yatakuja kutokana na imani za viongozi walio kwenye utawala.
Ndio.
Lazima wajibidishe wenyewe, wajipange wao wenyewe na wajiepushe na sumu na dhambi ya ukabila. Ukabila ndio shida kubwa katika nchi, na ukabila hautumiwi kuwanufaisha wao, hutumiwa kama chombo cha kuwateka wao kimawazo ili ku fulfill ile need na obligation na matakwa ya wale wafanyabiashara.
Naam. Naam, asante Tomkin. Baraza anasema vijana wajitokeze kwa wingi kuwania viti kadhaa mwaka 2022 na wasikubali kutumiwa na wanasiasa. Nadhani wewe pia utagombea. Bwana Nape, katika kumalizia kwa uchache sana, ningependa mambo mawili. Mwanzo, ile swala la ukabila ambalo ulikuwa bado unalizungumzia, na pili, unapoangalia katika nchi zingine vile vile vijana walikuwa viongozi. Kwa mfano Fidel Castro akiwa na miaka 31. Kulikuwa na juhudi za Steve Biko Afrika Kusini wakati wa ANC akiwa bado mchanga sana. Unasemaje kuhusu hayo matukio mawili?
Sawa, hili la kwanza kwa kifupi sana nilichokuwa nataka kukisema ni kwamba sisi hapa Tanzania tofauti pengine na Kenya na baadhi ya nchi, umoja wa vijana wa vyama na hasa umoja wa vijana wa CCM umetumika sana kuua dhana ya ukabila. Kwa sababu toka tukiwa wadogo tunalelewa kuamini kwamba binadamu wote ni ndugu zangu bila kujali makabila. Kwa hiyo unakuta mimi natoka kusini nafanya kazi kwenye umoja wa vijana na mtu anatoka magharibi, anatoka kaskazini, anatoka huku. Kwa hiyo ile imetufanya wakati mwingine tunajuana kwa majina yetu bila kujuana makabila yetu, hatuulizani makabila, na humo humo katika kukua sasa mnaoana wakati mwingine. Kwa hiyo mimi Makonde nikioa Mkuria, mtoto wangu sijui anakuwa ni kabila gani. Kwa hiyo makabila yana nani, na hii imesaidia sana. Lakini jambo kubwa umelisema hili la viongozi vijana. Kwanza niseme pengine mazingira ni tofauti. Wakati ule nchi hizi nyingi zilikuwa zinadai uhuru, kwa hiyo ilikuwa tu ni vijana wanatokea wamejengwa katika mazingira yao, wanaanza kudai uhuru. Kwa hiyo nadhani mazingira yao na sasa hivi ni tofauti kidogo, isipokuwa jambo moja la msingi la kulisema hapa, kama alivyosema ndugu Mwidau, ukiangalia takwimu, asilimia zaidi ya 70 ya population ya nchi zetu ni vijana. Bahati mbaya sana tulionayo ni kwamba kesho ya hawa vijana inaamuliwa na asilimia ndogo sana, asilimia 10, 15 ya watu wachache ambao wamepata fursa za kiuchumi, za kiuongozi, ndio wanafanya maamuzi mengi sana ya hii population kubwa. Sasa nadhani umefika wakati mwafaka kwa population kubwa kufanya maamuzi kwa ajili yao, kwamba vijana kwa kuwa wako wengi washikamane kwa pamoja. Ni ngumu sana kwa kijana ukaenda kugombea mahali ukapata, ngumu. Tumebahatika wachache tukaingia mapema, lakini ni ngumu sana kwa sababu unakuta vijana wengi ndio kwanza umetoka shule, uchumi bado haujawa mzuri, unaenda kushindana na mtu ambaye tayari ana fursa za kiuchumi, na tunajua siasa zetu kwa vyovyote vile, hata mkibana sheria namna gani, bado zinahusisha matumizi makubwa ya fedha. Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu sana, lazima utumie nguvu sana kuwafanya vijana wenzako wakuunge mkono, wapuuze fedha ile, na mara nyingi tumeshuhudia fedha ikienda kuwagawa, hata kama mmeshikamana, ikiingia fedha inawagawa, inawapoteza. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo linahitaji mjadala mpana, lakini vizuri wanaofanya maamuzi wakajua kwamba population kubwa katika nchi zetu ni vijana ambao ni vizuri tukawapa fursa ya kuamua kesho yao. Tusiwaamulie kesho yao vijana, tuwashirikishe, tuwape fursa waiamue kesho yao, waipange kesho yao. Nadhani litakuwa jambo jema sana, na kwa sababu tukiachia hii watu wachache kuamua kwa ajili ya watu wengi, matokeo yake ni kwamba watabeba interest zao nyingi zaidi kuliko interest za population nyingi, na kwa hiyo maendeleo ya nchi zetu yanaathirika kwa sababu maamuzi yanafanywa ya watu wengi yanafanywa na watu wachache sana.
Haya.
Naam, asante sana. Mjadala umenoga, lakini ndio hivyo muda umetupa kisogo. Tumekuwa na jadili swala hili la vijana na siasa. Tumekuwa na jadili pamoja na ndugu Nape na huyu ni mbunge wa kule Mtama, Tanzania, vile vile mbunge wa bunge la Africa. Kama alivyosema awali, ni watu wenye dola nyingi. Vile vile tunaye ndugu Amin Mwidau ambaye yuko Canada, msomi wa siku nyingi. Hali kadhalika tunaye Joseph Kioko, huyu vile vile ni mchambuzi wa siasa, lakini alikuwa kati ya kundi la vijana na Kibaki mwaka 2007. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Taarifa ya KTN leo weekend inakuja kwa muda usiokuwa mrefu.